Haiwezekani.
Lakini hizo habari umezitoa wapi? Lakini usimwambie mtu yoyote hizo habari, maana ni hatari kabisa kwenye maisha yako.
Namtua, wewe mwenyewe unanijua. Siwezi kumwambia mtu yoyote, nimekuambia kwa sababu ni rafiki yangu.
Mimi sisemi kwamba unaweza ukamwambia mtu yoyote yule tofauti na mimi, ila tu nahofia maisha yako isije ikawa hatari baadaye. Kumbuka yeye ndo rafiki yangu kipenzi, nakupenda na kuhitaji sana.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Siwezi kumwambia mtu yoyote. Basi twende nyumbani, sina muda mwenyewe unaenda. Twende.
Basi haya.
Mara nyingi umekuwa ukiingilia mazungumzo yangu mimi na Shemaya. Ni kitu gani ambacho hutaki mimi nikijue?
Mtukufu.
Nyamaza! Na Nyamilongo amemchagua Shemaya kuwa sadaka inayomfaa.
Haiwezekani.
Na Malatwe,
Katika himaya hii watu wako wengi, kwa nini iwe Shemaya?
sina mengi ya kuzungumza, hilo lazima lifanyike.
Haiwezekani.
Ile ndoto uliyonihadisia
Ile ndoto.
Kuna mtu nimepokea nafanana na ndoto ulionihadisia.
Njoo.
Alafu ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi?
Shemaya, tutakuwa pamoja muda si.
Hebu ndo nipeleke.
Usiwe na haraka. Kwenye himaya hii watumishi hawahitajiki.
Ah, nimeshakuelewa. Haya basi. Kesho utakuja unipeleke. Ah, sawa, asante.
Hilo niachie mimi, nitakupa majibu hilo swali. Hilo niachie mimi, nitakupa majibu hilo swali.
Na kutuma ukampeleleze Shemaya popote alipo na uniletee majibu. Mtumishi, naona umerudi. Nimekutafuta sana.
Hofu yangu kubwa ni kwamba ulivyotoka ungeweza patikanika kwa chifu ungeuawa. Ndiyo maana nikawa nikikutafuta.
Elias, usiogope kitu chochote. Kama nilivyokuambia awali kuwa Bwana ameifunua neema juu yako. Nawe utakuwa wa kwanza kujazwa na Roho Mtakatifu. Atakufunulia siri za ufalme wa mbingu, nawe utayanena yaliyo ya mbingu, nawe utawahubiria watu wote habari njema ambazo Bwana atakuwa amezifunua ndani ya moyo wako. Mungu hatamruhusu adui akagusa unywele wako wala ukucha wako, maana yeye mkono wake uko juu yako. Atakilinda chochote kilichoko mikononi mwako na hata kile kilicho katika boma lako kitakuwa katika mikono ya Bwana.
Hapana.
Mtukufu wangu, nina ombi.
Ombi gani?
Huko nje hakuna amani. Wanema wako wanateseka sana.
Wanahimaya wanateseka kwa sababu yako, na mimi chifu ya Nyamilongo sitabadilisha mawazo mpaka utakaponiletea himaya hapa.
Mtukufu wangu, nione huruma mimi. Moyo wangu una uchungu sana.
Akoli, akoli to liberty. Aye, mwawe, zindara ye, zindara ye, aye, mwawe, zindara ye, zindara ye.
Ngurube ngurube pa ngurube. Hano kwine kijiro kinaoneka yoyo. Uligwa. Enyi nini ngurube. Namwenda Eliasi Mateo hano.
Ai! Mama! Ai!
Shemaya. Yesu Kristo aliwaita mitume akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Umeweza kuniponya. Mtumishi, naomba unipe ruhusa nikawatangazie watu uweza wako.
Elias, sio mimi niliyefanya haya.
Ni nani sasa?
Ni Mungu. Nilikwambia Roho Mtakatifu atakujaa na utakuwa ni wa kwanza, maana Bwana ameifunua neema juu yako. Shemaya, haya yote uliyajua tangu mwanzo na sasa yametimia. Na kama Bwana alivyokuahidi ya kwamba amani itaingia na amani yake itatawala kwenye kila moyo katika himaya hii. Elias,
Naam.
Ninyi nendeni nyumbani, na yoyote mtakayemkuta njiani msimsalimie, na atakapowasalimia msiitikie salamu yake. Mimi nitarudi.
Oh, hale, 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 haleluya, hale.
Umechoka eh? Mbona ni mimi huyu? Wewe ni nani? Wewe ni Lukumba. Lukumba.
Hey,